Mambo ni aje mtazamaji wa Mashushi TV, ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kumtembelea bana mzee Mapovu Mr. VER. Huyu ni Mchome Mapovu, tunakwenda kuzungumza naye hapa masuala ya kimichezo. Ukiangalia Young African juzi wamecheza, lakini pia Simba Sports Club jana amecheza, lakini pia kesho kunakuwa kuna mchezo dhidi ya Young African. Tunakwenda kuzungumza na Mchome Mapovu. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumza na Mchome. Mchome Mwakei.
Mwakeye Ulae.
Ulai.
Mambo vipi?
Mambo ni poa, sijui kwako.
Mimi niko vizuri aisee, nashukuru Mungu. Tumeuona mchezo wote kwa pamoja. Kwa kuwa wa jana, kwa kuwa ni mchezo wa wazi, tutaujadili wote kwa pamoja bila kuficha mambo, tuweka wazi.
Wa jana lakini. Jana umeona Azam vs Simba.
Yeah.
Mchezo ulikuwa moto sana jioni. Watu wanasawazisha Clatous Chota Chama.
Yaani unajua ule mchezo kabla ya kuutazama, umeelewa vizuri, nilifanikiwa kuona interview ya msemaji wangu. Unajua mimi sikufichi, Ahmed Ally mimi waga namfuatilia sana.
Ahmed Ally.
Unajua Ahmed Ally bwana alikuwa anasema Azam ni katimu kadogo. Yaani Azam kwa Simba ni katimu kadogo sana. Azam ni underdog. Azam sijui nini na nini. Yaani ukimsikia msemaji anavyozungumzia Azam, yaani unasema Azam ni timu ya daraja la 4. Kwa nikaa napata hamu sana kuiona Simba ya Benchikha ambayo anaizungumza msemaji wangu. Yaani mimi kiukweli nilikuwa naenda kutazama mpira nikitegemea kwamba Simba hamna, Azam tumemuua mkono goli 5.
We kwa Azam ipi?
Wewe umemsikiza vizuri msemaji wetu?
Kutokana na maneno yake.
Kwa akaniaminisha mambo mengi kweli kweli. Lakini sasa nilivyoingia nikaa najiuliza swali. Ahmed Ally ni msemaji wa Azam au wa Simba?
Wa Simba.
Mbona yale matokeo tulikuwa tunayaona ni ya Azam sio ya Simba? Yaani anayepelekewa moto kweli kweli. Wajana tumepelekewa moto.
Wewe Mchome mbona unaambia mamluki wewe?
Kwani nani ambaye hajaona? Dube amekosa.
Inabidi uisifie tu hata kama
Sawa, panaposifiwa tunasifia. Ila Simba jana kapelekewa moto. Tena pelekewa moto kweli kweli.
Mchome, kuna siku tulifanya interview baada ya mechi ya Mlandege kama nakumbuka, ukasema kwamba Ahmed ndo anayeponza Simba.
Yaani mdomo wa Ahmed unawakasirisha sana wapinzani. Mimi namwambiaga msemaji, zungumza kimpira, acha mipasho. Waga namshauri sana bla zangu. Utakapozungumza kimpira, utakapowapa thamani timu unayokutana nayo, mwisho wa siku matokeo yoyote yatakayotokea, unakuwa watu wanakuelewa, una uwanja mpana sana wa kuzungumza, unapelekea sisi tunatukanwa sana kwa ajili ya mdomo wako. Haya, umesema Azam ni underdog. Simba Benchikha haiwezi kufungwa na Azam. Lakini hadi jana dakika 90 kila mmoja anatoka analia. Kila mmoja anasema la kwake. Wengine Ramadhani Kayoko, wengine sijui Prince Dube alikuwa mzembe, wengine backline hatu. Yaani malalamiko alikuwa kibao. Kwa sababu gani? Msemaji unatuaminisha. Ongea kifootball. Azam sio timu ambayo kama alivyokuwa anaisema ni underdog. Azam tumekutana naye mara nyingi anatuvimbia. Sio Simba, hata Simba ilikuwa vizuri. Azam alikuwa anatuvimbia. Azam kamvimbia mwananchi. Yanga kamfunga kwa mbinde na quality alionayo Yanga. Piga nikupige, piga nikupige. Alafu unaenda kusema Azam ni underdog. Kweli wewe msemaji unajua mpira kweli?
Anaujua.
Anaujuaje? Azam, sikiliza. Azam alifungwa 3-2, ila Yanga alikuwa anaomba Mungu mpira uishe. Yanga katupiga si 5 kama tumesimama kwa moja. Alafu unakutana na mtu aliyemvimbia mbabe wako, alafu unasema yule ni underdog kwetu. Unatuaminisha nini mashabiki? Kinachotokea kile uwanjani kinaonekana. Simba tuna safa kutafuta goli la kuchomoa. Azam amegongesha mwamba.
Lakini si msajili mpya nyinyi?
Usajili wa nani pale?
Baba Karsari, Fred wakina Jobe.
Bora hata Jobe. Lakini nao wengine ndo mahanangwa kabisa. Huyo Baba Kasali na nani na nani huyo Fred Michael ndo hanangwa kweli kweli.
Na Fred.
Bora hata hao wengine wanatuzingua kwanza. Yaani wanaikaba timu, wanavocheza wanakuwa wanaikaba Simba.
Hawakabi wapinzani.
Hawakabi wapinzani. Yaani unajua ukiona namba 6 unacheza kwenye dabi dakika 90 au 80 na unataka kadi ya njano. Wewe ni muoga, wewe sio mpambanaji, wewe sio mfia timu. Unalinda brand yako, unacheza kistar. Namba 6 natural mkabaji. Huwezi kucheza dakika 80 au hata refa hajakuonya. Hata refa hajakufanyia ile mwisho, mwisho hamna. Wewe namba 6 kweli. Wanatuzingua. Sadio Kanouté angekuwa mule ndani pangechimbika. James Akamiko.
Kawaonesha umwamba watu wawili, ngoma kafichwa, Baba Kasa likafichwa na ule muni.
Kwa nataka kuniambia Simba ilizidiwa katikati haswa au kila eneo?
Yani kati, yani kila idara. Kimwangalia Azam amepiga pasi nyingi kuliko sisi. On target anazo nyingi kuliko sisi. Madhambi inawezekana katushinda, kona, yani vitu vingi sana katuongoza Azam. Haya kapiga ni yani ile clear chance kapata nyingi kuliko sisi. Kwa hiyo msemaji kwa mimi upande wangu maneno ya msemaji anatuzingua.
Mchome, unajua wewe kwenye comment za Simba una comment sana. Nimeona kuna comment hapa wameposti East Africa, ukasema mara kwanza nicheke. Kuna nyingine tena ukaposti kishamba, ukaandika huyu ni mlevi, usajili wachezaji wa backup, tuache kulia na marefa. Sasa sijui sikumbuka kuna mzungumzia nani, lakini wewe Mchome kwa kucomment.
Huyo sikiliza, huyo Dr. Mohamed alikuwa anasema anaenda kumshtaki Kayoko. Akasema anaenda kumfungulia mashtaka.
Kwa hiyo mlevi hapa ni Dr. Mo.
Mlevi huyo. Wewe Kayoko anakosa gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Funga magoli. Tia magoli matano. Kayoko akatae manne, akubali moja. Utasema kweli urefa kazingua. Unachomoa dakika za jioni, yani tena kwa papatu papatu. Mpira inawezekana hata yule golikipa hajauona, mpira sasa yenyewe upelekwa na majini ule. Alafu unakuja unamlalamikia refa. Huyu jamaa kanizingua unajua. Tusajili watu.
Dr. Mo. Sasa ndo wana Simba wenyewe hawa.
Wewe sikiliza babu, wewe haya Kayoko anakuuliza haya pale unashtaki kwa kipi? Penalti. Dakika za nyongeza tena kwenye dabi. Timu kubwa kama Azam na Simba, dakika za nyongeza upate penalti. Tena penalti ile simple simple, Jobe tu kajilegeza kwa sababu Jobe ana nguvu, angekaza ule mpira angeweza hata kutia golini. Kajilegeza. Kaona mpira kaupoteza, kajiachia. Refa afunike penalti, anakuogopa sana. Kakaza Kayoko katimiza. Oya mwanangu, VAR Marekani na Ulaya huko zina kazi gani kama marefa wanaachia matukio kama yale? Mimi sikiza nikwambie, Kayoko alichofanya ni kwa utashi wake.
Kwa hiyo
Mbona mechi kaiamua fresh tu? Issue ndogo kama ile ya penalti ndio isababishe maandamano hadi mtu ukamshtaki. Wewe una uwezo kwa yani huyu yeye ni nani akamshtaki wewe?
si shabiki na mpenzi wa Simba, mwanachama pia.
Shabiki wanafiki tu kama sisi hao. Au ni wanafiki kama sisi tu. Wanatafuta content. Unajua content, kutengeneza content ndio hivyo. Huyu mwamba akatengeneza content, apostiwe, watu wamjadili, basi aende mjini, maisha yaendelee.
Waonekane.
Sasa hivi watu wanatumia akili kwenye kuzungumza.
Kwa hiyo Mchome, ile ni penalty au sio penalty?
Ile ni penalty, lakini ni penalty nyepesi.
Kwa hiyo nyepesi ndio inatakiwa kutolewa.
Inatakiwa kuwa penalty, lakini sasa ikiwa nyepesi, refa ni maamuzi yake kuweka au kutokuweka. Na penalty ni mchezo wa aina gani? Ni dakika ya ngapi? Unacheza na nani? Yaani umeshindwa kupambana dakika 90, dakika za nyongeza unataka penalty. Hata kama mimi refa na chuna. Tena mechi yenyewe imebalance bila bila. Mimi nimeona kikweli Kayoko alimejitahidi.
Kuchezesha.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.